Amina.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Alice kutoka Maji ya Chai.
Hongera na kazi.
Asante.
Hebu tuambie Alice, leo umejitokeza hapa, nini hasa kimekushawishi kitu kikubwa kujitokeza kuja kuungana na watu wa Mungu kufanya kazi ya Mungu?
Kwa sababu neema ya Mungu na nguvu za Mungu na kibali pia, na mahali aliponitoa ni mbali, si karibu.
Ndio, ndio. Ndio. Hakika. Baada ya kufika hapa sasa, kazi ambayo mmeikuta hapa ni kazi gani ambayo mnaifanya mpaka hivi sasa?
Ya ujenzi, mpa fundi zege na tofali.
Na tofali. Unataka kumwambia nini mtazamaji anayetutazama naye aweze kujitokeza ashiriki baraka hizi? Mwambie faida ya kujitoa kwa Mungu.
Namwambia ajipe afike hapa, mizigo aliyo nayo, akija hapa yani asiangalie mtu, aje Mungu amtegemee Mungu, aitue hapa.
Naitwa Riziki kutoka Usa River.
Hongera. Hebu tuambie leo mlivyofika hapa mmeanza kufanya hasa nini?
Tulipofika hapa tumeanza kukoroga mota, hinzeni kubeba matofali. Yeah.
Na nini hasa kimekushawishi kuja kufanya kazi ya Mungu na ukaona kwamba uache shughuli zako na kufika hapa?
Ni jinsi gani madhabahu ya mahali hapa inavyotenda kazi kwa wingi, Mungu anavyonitendea na mimi nimeona siwezi kumwacha.
Ndio, ndio.
Yeah.
Unamwambia nini mtu ambaye bado hajafika aweze kufika kuungana na nyie?
Yaani nawashawishi waje kwa kasi kwa sababu na Mungu wetu naye ni wa kasi ya ajabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, hongera na kazi.
Asante.
Hebu tuambie hapa nini kinaendelea?
Kinachoendelea hapa ni kupandisha ukuta kama mnavyoona.
Kupandisha ukuta na pengine tumeona kila mara tukifika hapa tunakukuta. Hebu tuambie kitu ambacho huwa kina kupa nguvu ya kila siku kuja kufanya kazi ya Mungu ili mtu mwingine aweze kushawishika.
Kinachofanya mimi nakuja hapa kila siku ni jinsi Mungu anavyonitendea. Naona kweli Mungu yupo na ndio maana mimi nafanya.
Na ndio maana unafanya. Unataka kumwambia nini mtu ambaye bado hajaja kushiriki kwenye kazi ya Mungu?
Aje alafu aone.
Atakutana na baraka za kutosha.
Sana. Mungu wa madhabahu hajawahi kumwacha mtu.
Shalom mtu wa Mungu.
Shalom.
Hongera na pole na kazi.
Asante sana, pole na wewe.
Asante.
Karibu kazini.
Ndio, ndio.
Ndio.
Hebu tuambie kile ambacho kinaendelea hapa na wakina mama mmejitokeza kwa wingi sana.
Hapa tunaendelea na ujenzi na tuna upungufu wa mafundi. Tunahitaji mafundi waje hapa tumalizie hii kazi. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unamwambia nini mtu ambaye anatutazama aweze kujiunga na nyie kufanya kazi ya Mungu?
Ninamwambia kutumikia Mungu kuna faida. Tena faida ya kutosha.